Kupashia sauti bodi ya ligi, TFF, umeona? Na usikute labda Yanga afanya hivi, lakini utakuta kuna wadudu mengi sana huku nyuma. Umeona? Utakuta kuna timu nyingi ambazo labda zinafanywa hivi vitu sababu hayana sauti, wataviongelea wapi? Umeona? Na hata sio wenyewe Simba, labda kuna vitu vyetu pale vipo. Hiyo kwa sababu hakuna mwongeaji, tunaamua kuvikaushia tu. Umeona? Lakini kwa sababu tumeamua kwenda kwa njia ya haki, basi haki itendeke. Mimi naona kwa Yanga kufanya hivi pia katika familia ya mpira kuna haja ya kushukuru pia.
Kwa nini?
Ya, kwa sababu kuanzia msimu unaokuja hakutakuwa na madudu, hata hao wanakamata wanaingia saa hizi watakuwa kwa makini katika Simba na Yanga. Hautatokea tena uzembe kama huu tena. Kwa hiyo muda wengine kama mashabiki sisi tuwe na walimu wa watu wengine, wachambuzi pia, wachambuzi tena mimi sana wachambuzi. Wachambuzi ndio wao walimu wa mashabiki wa mpira. Tuongeni ukweli, tuache vitu ambavyo vya mapenzi. Kwenye kosa tuongee kosa. Wapo mashabiki ambao wengi sana ambao yani wachambuzi ni kama mashabiki. Kaza mashabiki tuacheni, mashabiki aongee anachokitaka. Mchambuzi ongeeni masuala ya kisoka. Kwenye makosa ongeeni makosa ili kuelimisha soka ya Tanzania. Sasa mchambuzi anaona kabisa hapa sherehe imepindwa, lakini haongei ukweli, yuko lazi atetee. Yaani apasuke mdomo anatetea kabisa. Au ni mchambuzi wa redio kubwa tu. Umeona? Anakuambia kwa hivi sasa leo hii Yanga ameenda kushinda hiyo kesi. Hata kama busara imetumika, lakini ukiangalia Yanga alikuwa na haki. Yanga ameenda kasi. Umeona? Walikuwa wanaenda kasi na mshtaki ni nani? Mguto. Sasa Mguto nafikiri Yanga hata wangempelekea barua yao pale kwamba bwana sisi baada yetu iko 1 2 3, labda uachie ngazi. Mguto angetia saini kwenda iende kasi kule. Asingekubali. Ni maana kwamba waache waende, najua kule kubia saini yangu atarudi tu. Na ndio wakarudi. Umeona? Maana yake kama Mguto angeweza labda kutia saini kwamba Yanga waende kasi, maana yake yeye kwa anamkuta lungu. Kaona sasa mimi nisiache kwa fedhea, nisiache kwa fedhea, maana yake lazima afanyaje? Aamue kujiuzuru yeye mwenyewe kwa ndani, sisi wenyewe. Yanga amerudi, wamekomana msimamo wao na walijua kwamba wao hawezi kukata pointi, sababu wanajua sisi tuko njia ya haki.
Tumeshuhudia moja kati ya wachezaji wa dhamani wa timu ya Young Africans na mchezaji wa timu ya taifa Taifa Stars Ally Mayai Tembele kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi ya urais katika shirikisho la mpira wa miguu TFF. Kwako inaweza ikawa chachu ndani ya mpira wa Tanzania pamoja na bodi ya ligi na shirikisho la mpira barani Afrika, lakini pia ndani ya nchi ya Tanzania.
Kwanza kama Ally Mayai kachukua fomu ni kitu kizuri, kwa sababu ni viongozi vijana na pia amecheza mpira na ufahamu mpira. Pia Ally Mayai ana elimu. Umeona? Mwanzoni kilichomfelisha nafikiri ulikuwa ni